Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena nipo naye Bwana David Mungara. Bwana David Mungara, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Nipende kumkumbusha ndugu mpenzi mtazamaji ya kwamba tupo katika lesoni ya robo ya 3 ambayo ina kichwa kinachosema
Kitabu cha Marko.
Kitabu cha Marko, na tupo katika somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Na kabla hatujaendelea kabisa, nimkaribishe Bwana David atupatie ombi. Karibu.
Nashukuru sana. Basi na tuombe. Muumba wetu na Baba uishiye milele, asante kwa ajili ya nafasi ya pekee uliotukirimia katika masaa haya. Umekubali tuje na tujifunze. Tunakualika wewe uliye mwema na mwalimu kiongozi, utufundishe sawasawa na mapenzi yako. Tuko chini ya uvuli wa mbawa zako, tunahitaji kunywa na kula, tulishe, tunyweshe sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu tukitumaini katika jina la Yesu, amina.
Amina. Ubarikiwe sana Bwana David.
Amina.
Kimsingi tunaelekea katika misho misho ya kitabu cha Marko na tutaangalia hata somo la leo likitupeleka kabisa katika misho misho ya kitabu cha Marko. Na kwa kuanza kabisa, fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko 10 fungu la 45, nalo limeandikwaje Bwana David?
Limeandikwa, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ni Marko 10 na lile fungu la 45.
Asante. Na kiujumla sura hii ya 10 inaeleza mambo mazima kuhusiana na kumfuata Yesu. Na hapa tunaona mada kuu ambazo zinaelezwa hapa, ikiwemo ndoa, watoto, jinsi ya kuhusiana na utajiri, lakini pia tunaona thawabu na gharama ya kumfuata. Na mwisho kabisa tunapomaliza hiki kitabu cha sura hii ya 10, tunaona kuna muujiza hapa, muujiza ambao kipofu anaponywa. Na kimsingi tutaangalia mambo haya kinaganaga katika juma hili. Na kwa kuanza na mada ya kwanza kabisa, mada inayosema mpango wa Mungu wa ndoa, nimkaribishe Bwana David. Bwana David ameoa na hivyo atakuwa anaongelea sekta yake kabisa hiyo. Karibu Bwana David.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mpango wa Mungu kwa ndoa. Jambo la kwanza kabla hatujaanza hata kuingia kwenye mada hii, yatupasa tufahamu ya kwamba Mungu hapo kwanza alimuumba mwanamume na mwanamke na akawaunganisha, akasema tangu sasa hawa watakuwa mwili mmoja. Katika kitabu cha Marko sura ya 10 na fungu la kwanza kuelekea la 12, tunakutana hapa na kisa cha Mafarisayo wakiwa wanamuendea Yesu. Wanachoenda kwa Yesu kumuuliza ni swala la talaka. Wanaenda kwa Yesu wakimuuliza, hapo katika maandiko ya Musa, katika Torati imeandikwa talaka inaweza ikatolewa kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya hivyo. Wewe Yesu unasemaje? Nikurudishe nyuma kidogo, kwa nini wanauliza hivi? Kumbuka Yesu alikuja ulimwenguni akiwa na utume ambao alipaswa autimilize. Na utume huu ilimuhitaji amalize mpaka tone la mwisho, ndipo hatimaye ihesabike ya kwamba kazi imekamilika. Lakini sasa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na ajenda ya kumuondoa Yesu katika utume wake, na hivyo ajenda yao wakawa wameitafutia namna ya kuingiza ili walete mvurugano kati ya Yesu na serikali ya Kirumi, lakini mara kwa mara walikuwa wakishindwa. Na hapa sasa wanakuja kwa Yesu wakiwa na ajenda ya talaka. Kwa nini? Kwa sababu Herode alikuwa ana mke ambaye alikuwa ni shemeji yake, maana yake alikuwa amekwisha kutoa talaka. Kwa hivyo sasa wanavyokuja kwa Yesu wanamuuliza habari ya talaka, wanamtaka Yesu aseme kwamba talaka sio sahihi ama ni sahihi, wamgombanishe yeye na mtawala wa wakati ule Herode, na wao wataonekana kwamba hawajahusika kwenye ajenda ya kumharibu Yesu, bali amejiharibu peke yake. Lakini Yesu anawajibu kwa hoja ya imeandikwa. Pia anarudi kwenye maandiko katika Kumbukumbu la Torati, anawaelekeza kwenye habari ya Musa na baadaye anawapeleka kwenye Mwanzo 1:27 na Mwanzo 2 akiwaambia, je, tangu hapo hamkufahamu ya kwamba Mungu alipoumba aliwaumba wawili na akawaunganisha wawe mwili mmoja, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini nikukumbushe pia kulikuwa na makundi mawili ambayo hayo makundi huenda hata leo yapo. Lipo kundi la watu wanaojiita Washamai na Wahileli, au walikuwa ni wafuasi. Washamai hawa walikuwa na uwezo wa kutoa talaka kwa sababu za msingi tu, kama vile mwanamke hajaleta mbaraka wa mtoto au mwanamke ameshindwa kumhudumia mme wake kimwili. Nikisema kumhudumia kimwili, nadhani wale ambao wanaelewa tayari wamekwisha kupata hoja ya msingi kwa nini kimwili. Lakini ameshindwa kukidhi mahitaji mengine ya msingi, sio tu kila sababu. Lakini hao watu wa Hileli wao walikuwa wana ruhusa au uwanja mpana wa kutoa talaka, isipokuwa tu walikuwa wapole na walihitaji kuchunguza mambo kwa kina, wakijaribu kuzuia talaka isifanyike. Nikukumbushe katika kitabu cha Malaki sura ya 2 fungu la 14 kwenda la 16, hapo utasoma kwa wakati wako. Mungu anachukia kuachana.
Amen, amen. Nimependa sana namna ambavyo Bwana David Mungara ameeleza juu ya taraka. Mungu anachukia kuachana. Yaani wewe kama unawaza kwamba mimi nitakuwa na mtu au nitaoa alafu nitamwacha akinizingua, Waswahili wanasema hivyo, akinizingua basi namwacha, sijui vitu kama hivyo.
Ikizingua.
Lakini ukumbuke kwamba itabaki kwamba Mungu anachukizwa na taraka. Mada ya pili inaongelea juu ya Yesu na watoto. Na tunamwona Yesu anachukizwa na mambo ambayo wanafunzi wake wanayafanya, na nitakueleza ni kwa nini anachukizwa. Ukisoma katika kitabu cha Marko 10 fungu la 13 hadi 16, neno la Mungu limeandikwa, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Sasa tunaona wanafunzi na ninachokiona, sidhani kama wanafunzi hawa watoto walikuwa wanaenda vizuri. Nafikiri huenda walikuwa wanarukaruka, wanacheza au wanarusha mchanga. Unajua watoto wanavyokuaga.
Yeah, watoto wanavyokuwa na pilika pilika nyingi.
Sasa huenda walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo wanafunzi wakawafukuza kwa ghadhabu. Ondokeni, sijui mfanye nini. Yes.
Watoto wengine walikuwa huenda wanakuja na kumkumbatia Yesu.
Wanamchafua nini. Alafu naona wanafunzi wa Yesu wanawakemea, na huenda walikuwa sahihi kwamba walikuwa mashemasi wazuri pale kanisani.
Walikuwa mashemasi. Watoto wasipande mimbarani kule.
Wasipande, wasifanye nini. Hatusemi kwamba watoto wapande mimbarani na wakipanda afu mashemasi wanawaona, hiyo ni dhambi. Na sasa point yetu tunayoiongelea ni kwamba hawa watoto wanakuja hivyo kwa Yesu, na Yesu tunaona anakasirika. Sasa kinachomkasirisha tunakiona kwenye Marko 9 fungu la 36 hadi hapo 37. Hebu tuangalie. Fungu la 36 na 7 imeandikwa, akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi bali yeye aliyenituma. Na kuna sehemu nyingine anasema mtu asipokuwa kama mtoto hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa baada ya Yesu kutoa somo hili, kesho yake au wakati mwingine unakuja, tunaona watoto wanapokuja kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu wanawafukuza, huenda waliwafukuza kwa ghadhabu. Yesu anakasirishwa kwamba ni kwa nini hawakuelewa somo la jana au somo la juzi au somo la kwanza kabla ya siku hiyo. Sasa Mungu anakasirishwa pale ambapo tunakuwa na shingo ngumu, hasa katika kuelewa mambo. Na Yesu anatufundisha kwamba kama hatutajifunza kuwa kama watoto wadogo. Unajua mtoto mdogo hata ukimpiga, kesho yake ukija ukiongea naye ameshasahau, hana kinyongo.
Ameshasahau. Mimi mtoto wangu pale nyumbani siku moja akawa anakataa chakula.
Naam.
Anakataa chakula na hajala muda mrefu. Basi
Ukamgusa kidogo.
nikamgusa kidogo, akalia akalia, lakini baadaye akala. Ndani ya sekunde chache tu akasahau kabisa, akanikubali.
Na akakukubali.
Lakini ingekuwa ni wewe Tossy,
Kivumbi.
huenda mwezi ungepita mpaka tufike kwenye mabaraza ya kanisa.
Kuna mtu aliniambia sijaongea na yule mtu, alikuwa anaongelea rafiki yake ambaye hawajaongea kwa muda mrefu. Sijaongea naye tangu makambi ya mwaka jana. Yaani waligombana kwenye makambi. Mwaka umepita mpaka mwaka mwingine tena, anasimulia tangu makambi ya mwaka jana.
Hawajaongea.
Kimsingi kama hatutajifunza kuwa kama watoto, kweli hatutaurithi ufalme. Unajua watoto wanaepukana na dhambi nyingi sana, tofauti na watu wazima. Na mtoto sio mwongo. Ndio kuna watoto ambao wamekuwa waongo waongo, lakini yani ukijaribu kumdadisi utagundua kwamba alikuwa anakudanganya. Yaani ni ngumu kabisa mtoto kudanganya. Hivyo Mungu anatusihi tubadilike na tuwe kama watoto wadogo. Karibu Bwana Mungara kwa ajili ya mada nyingine inayosema uwekezaji bora kabisa.
Asante sana. Mada hii inaanzia hapo hapo kwa watoto ilipoishia. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa akifuatilia mafundisho ya Yesu kwa ukaribu sana. Huyu alionekana kwamba ni mtu wa imeandikwa. Alikuwa anapenda kufanya kile ambacho Biblia inamwelekeza kufanya.
Imeandikwa
Naye aliposikiliza fundisho la Yesu ya kwamba haiwezekani mtu kuingia mbinguni asipokuwa kama nani? Watoto wadogo.
Mtoto, yeah.
Siku iliyofuata akamjia Yesu. Na alipokuja, Biblia inasema katika lile fungu la 17 kwenda la 31 ya Marko 10, alikuja akikimbia mbio. Na alipokuwa akikimbia mbio, alipomfikia Yesu akapiga magoti, akauliza, Mwalimu, nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Kaka Tossy, huenda hilo ni swali lako pia, lakini huenda ni swali la mtu mwingine ambaye anatusikiliza.
Naam. Ya, mpenzi mtazamaji.
Ni swali langu pia, kwamba nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele. Yesu alijibu swali lile kwa vipengele vichache sana, na kipengele hicho kilikuwa ni upendo. Lakini alijibuje? Alimuuliza, je, unazijua amri? Yule mtu akasema ya kwamba anazijua tangu wakati gani?
Mtoto wake, mtoto wake.
Tangu utotoni. Maana yake ni nini? Huyu mtoto naona alizaliwa kwenye familia ya watu ambao wanamjua Mungu. Kwa hivyo asubuhi kulikuwa na ibada, jioni kulikuwa na ibada. Alifundishwa kukariri nini? Zile amri.
Kama yule mwanao.
Kama yule mwanangu sasa. Alifundishwa kukariri zile amri. Kwa hiyo alizijua zote. Unajua leo watu wanajua amri ya pili ni usijifanyie sanamu ya kuchonga, wanaishia hapo. Ninajaribu kumuona huyu akiwa ameikariri yote kuanzia fungu la 4 mpaka la 6.
Wala mfano wa kitu chochote.
Wala chini duniani, juu na mpaka majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumia.
Na ile amri ya 4 ambayo ikumbuke siku ya Sabato itakase, haishii hapo.
Utakazi.
Naona akiwa anamalizia mpaka mwisho kabisa.
Ndugu, jamaa, sijui nani.
Sasa huyu naye alikuwa vivyo hivyo. Yesu alipomuona alimpenda. Kitabu cha Marko peke yake ndio kinasema ya kwamba Yesu akafanya nini?
Akam.
Akampenda. Huyu ni mtu ambaye anafanya juhudi kufika wapi? Kufika mbinguni. Yesu akamwambia, sasa fanya jambo hili moja, nenda uuze mali zako zote, uwagawie masikini na wenye uhitaji.
Moja. Zote.
Kiukweli yule mtu alikuwa tajiri. Leo tukitafuta matajiri hapa kwenye eneo letu hili, simuoni ambaye anaweza akawa anafikia utajiri wa yule mtu. Maana Biblia inasema alikuwa ni nani?
Tajiri.
Alikuwa ni tajiri mwenye mali. Aliposikia kuuza, kwa kweli amri zote 10 ziliyeyuka. Na ziliyeyuka kwa sababu moja tu au mbili. Sababu hiyo ni kwamba alikuwa hana upendo kabisa. Kwa nini hana upendo? Amri zote 10 zimejengwa katika amri kuu mbili. Ubamba wa kwanza, mpende Mungu. Ubamba wa pili, mpende jirani yako. Kwa hiyo yeye hakumpenda Mungu kuliko mali. Hakuwapenda pia ndugu zake ambao wanahitaji msaada wake. Kwa hiyo upendo alikuwa afanye nini? Hana kabisa. Lakini mwisho sasa wanapoona Ameondoka akiwa amekunjamana. Wanafunzi wanarudi, wanauliza, Bwana, tufanye nini? Yesu anajibu, anasema ya kwamba kwa mwanadamu ni vigumu, katika lile fungu la 27 la Marko 10, ni vigumu sana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Hata sasa, haijalishi tumepitia katika uvunjaji wa amri kiasi gani, neema ya Yesu yatosha.
Amen.
Yatosha kutufikisha mbinguni.
Amen.
Lakini neema pia haiondoi sehemu ya wajibu wetu wa kufanya, kama kumtii Mungu, kumpenda na kushika maagizo yake. Neema na sheria ni pande kuu mbili za shilingi. Ukiondoa upande mmoja, shilingi haina thamani tena. Kwa hivyo neema, sheria, kutii maagizo ya Mungu vitatuwezesha kuurithi uzima wa milele.
Asante sana Bwana David Mungara. Najaribu kutafakari mambo mengi sana tumekuwa tukiyaona katika Biblia, lakini tumekuwa tunawalaumu wale waliokuwepo katika Biblia kwamba huyu mtu aliwezaje kukataa wito wa Yesu? Tena tunasema aliwezaje kukataa wito wa Yesu?
Aliwezaje?
Unakuta Wakristo wapo kwenye mjadala wanajadili kabisa, hakuwa wa kiroho kabisa huyu mtu.
Hakuwa kiroho. Si unamuona hata mara kadhaa alianguka hivi.
Kwa maneno yake tu anaonekana hakuwa wa kiroho, lakini ni nani hata leo aambiwe mali zile tu alizo nazo, yaani huenda kagari tu kadogo, bwana uza uwagawie maskini. Wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Au ile nyumba yako ambayo umeijenga kwa miaka yote ile uuze uwape maskini.
Wapi maskini? Ni ngumu sana.
Sasa hilo linatupeleka katika mada nyingine ambayo inasema mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi? Mara nyingi tumekuwa tukidhani na kujidanganya kwamba tunaweza kunywea kikombe ambacho Yesu anakisema katika Biblia, lakini tunahitaji Mungu atuguse ili tuweze kufanya hivyo. Tunaona hata wanafunzi wa Yesu hapa wakiulizwa, ukisoma katika fungu la 32 hadi 45 hapo tunaona Yakobo na Yohana wanajibu rahisi kwamba wao wanaweza kumfuata Yesu kokote awezako, aendako.
Naendako.
Lakini kumbe yahitajika kitu cha ziada zaidi tu ya kusema tu mdomoni, yatupasa tuguswe moyoni mwetu, na Mungu akiwa nasi katika mioyo yetu, basi tutaweza kuwa naye hata katika shida kubwa au katika dhiki, hata katika umaskini mkubwa kiasi gani. Namuona mwanafunzi Yohana aliyekuwa wa mwisho kabisa kwa wanafunzi wote wa Yesu kufa. Wanafunzi wengi wa Yesu tunaona walivyokufa. Wengine walichinjwa, wengine walisulubishwa miguu juu kichwa chini, lakini Yohana naye aliingizwa katika pipa la mafuta.
Yeah. La mafuta.
Lakini jambo zuri ni kwamba hakuteketea na hakufa.
Hakufa mle.
Ikabidi wamchukue wampeleke katika kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa ni hatarishi sana, kilikuwa na wanyama na tunaambiwa kilikuwa hakina watu kabisa kwa kipindi hicho, lakini yeye alifurahia, na tunaambiwa alikuwa anaendeleza ibada hata huko.
Hata huko.
Tunaambiwa hata katika siku ya Bwana alikuwa yuko kushukuru,
Katika roho, katika ile Ufunuo 1 fungu la 10.
akishukuru na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo yatupasa tumwombe Mungu aingie mioyoni mwetu, Roho wa Mungu akae katika mioyo yetu. Tutakapomfahamu Mungu, tutakapojifunza juu ya yeye na tukampenda kweli kweli, hakika tutaweza kwenda naye sehemu yoyote ile.
Amina.
Mada ya mwisho kabisa inasema wataka nikufanyie nini? Mr. David, karibu.
Naam. Wataka nikufanyie nini? Kimsingi ni swali ambalo wakati fulani linaweza likawa ni gumu kujibu kama hauna mpango au una mambo mengi ambayo unataka ufanyiwe. Mfano sasa hivi Tossy, Yesu akashuka hapa akakuuliza wataka nikufanyie nini? Na vile ambavyo nafahamu hujaoa, utaanza kufikiria sasa hapa niwaze kuoa au niwaze gari au pesa, nifanyiwe nini?
Pesa.
Unaweza usipate majibu, unaweza kumwambia hebu ngoja nifikirie kwanza.
Ngoja nikamuulize mama.
Lakini Ngoja nikamuulize mama, lakini kwa huyu mtu ambaye anaonekana hapa, huyu ambaye ni Bartimayo aliyekuwa katika maeneo ya Yeriko, alikuwa na jambo moja anahitaji kufanyiwa. Yesu akiwa anapita katika mitaa ya Yeriko, anakutana na mtu ambaye alikuwa kipofu kabisa. Na huyu kipofu, habari njema ni kwamba alikuwa amemfahamu Yesu. Halo, hata vipofu wanaweza wakamfahamu Yesu.
Wanamfahamu.
Hata viziwi wanaweza wakamfahamu Yesu. Sio watu tu ambao wamekamilika kwenye viungo vyote wanaweza wakamfahamu Yesu. Huyu kipofu naye alikuwa amesikia habari za Yesu. Na alipozisikia habari za Yesu, mambo mawili ninaambiwa aliyafanya. Moja, alikiri kabisa ya kwamba huyu ana uwezo wote wa kuniponya. Lakini jambo la pili, alikiri kwamba huyu ni Yesu Masihi.
Amen.
Kwa hiyo alimwamini na kukiri ukuu na uweza wake huyu kipofu. Na hivyo akapiga kelele. Alipopiga kelele watu walimkatisha, lakini hakuzuiliwa na kelele. Halo, kuna msemo wa Kiswahili unasema kelele ya chura haimzuii tembo kunywa nini?
Maji.
Kunywa maji. Huyu naye alikuwa ni kama tembo anayehitaji kunywa maji. Kwa hiyo chura hakumtisha. Watu walimzuia asipige kelele, na ukumbuke ya kwamba Yesu alikuwa hataki ajulikane, lakini sasa huyu hiyo haikutaka kumzuilia, akapiga kelele. Ndipo Yesu alipoiona imani ya yule mtu akasema, mwacheni afanye nini?
Maji.
Aje. Yule mtu alitupa vazi lake na alitupa vile ambavyo vilikuwa vikimsaidia kwamba sasa anaweza akatembea. Si unajua vipofu wanatumia fimbo za kutembelea. Ninamuona huyu kipofu akiwa ametupa fimbo yake anakimbia kwenda kwa nani?
Vigongo.
Kwa Yesu, akijua ya kwamba hivi vitu sitavirudia tena. Ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa katika birika pale Bethsaida akiwa anasubiri kupona. Aliweka godoro lake wapi? Mgongoni, akijua kwamba sasa hapa imetosha.
Kwisha habari ya.
Imetosha, hapa maumivu yamekoma, hapa hakuna kuwa kipofu tena. Akakimbia. Na alipofika kwa Yesu, Yesu hakumwacha hivi hivi, akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Kwa sababu alikuwa na target moja, alisema ninahitaji kufanya nini?
Kuona.
Kuona. Unajua wanafunzi hawakuelewa hoja ambayo Yesu alihitaji awaelekeze hapa. Katika wiki nzima tumejifunza kuwafundisha wanafunzi sehemu ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Wiki iliyopita tulikuwa na kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Yapo mambo mengi ambayo wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu lakini hawajafanya nini?
Hawajafanya.
Hawajayafahamu. Nataka nikiri wazi wazi, kila siku Yesu kwangu ni mwalimu mpya.
Amen. Amen.
Kila siku ninapoamka ninajifunza vitu vipya kutoka kwa Yesu. Hapa pia wanafunzi walikuwa wanahitaji kufundishwa vitu vipya ya kwamba unaweza ukawa unaona kimwili. Tosi, una miwani. Ndio, umeongezea na miwani kwa ajili ya kukusaidia kuona. Mimi sina, sio kwamba mimi macho yangu ni mazuri sana, hapana. Lakini tunaona hii ya kibinadamu, lakini kiroho hatujaona changamoto tulizo nazo. Kama tukiwa na macho haya ambayo Yesu anahitaji kutufundisha kuyapata, wiki hii tutamuomba Yesu atuponye kiroho, tuweze kuona changamoto zetu za kiroho, ili kusudi tuweze kumona ukuu na uweza wake, upendo, jinsi ulivyo upendo, kina chake, mapana yake, urefu wake na kimo chake, ili kusudi tuweze kuvutwa nao tumlaki Yesu ajapo mara ya pili. Ingekuwa ni kwenye mahubiri ningeitisha wito, wangapi sasa wanatamani wapewe macho ya kiroho, lakini kwa sababu sio mahubiri, basi Bwana atusaidie mmoja mmoja aweze kuona hitaji lake alilo nalo la kuona kiroho, ili kusudi aweze kupata uponyaji wa yale matatizo yake ya kiroho.
Wapo tayari.
Bwana atusaidie.
Amen. Asante sana Mr. David. Kuna kitu ambacho nimekipata hapo kingine kwamba hata kwa vijana wasikae kiasarasara.
Yeah.
Yaani ikitokea ghafla tu tit for tat kwamba unataka nikusaidie nini, nikufanyie nini, uwe na kitu cha kusema. Namuona Sulemani, Mungu anakuja anamtokea anamwambia nikupe nini? Yaani hakuwa na muda wa kwenda kuuliza sijui kwa watu, nipe hekima. Uwe na kitu. Yaani wanasema uwe usikae kama ni barabara, usikae huko ndani.
Yaani wewe umetengeneza biashara yako afu unaiuzia huko ndani.
Huko ndani wateja hawezi wakafika.
Yaani wewe njoo, hawezi kuja. Njoo karibu na barabara, huenda hata mtu anaweza akapita akakwambia, bwana, hiyo biashara yako unauza shilingi ngapi? Akainunua na akakubeba na wewe akaenda. Kwa hiyo tukae vizuri, yani tuwe na vitu ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Kiroho tuwe na vitu kama Bartimayo, lakini kimwili pia tuwe na vitu. Kiuchumi tuwe na vitu ambavyo tupo navyo. Ikitokea mtu anataka kukupa msaada, basi uko tayari kwa ajili ya kusaidiwa.
Amina.
Mungu akubariki sana, na hili ndilo somo letu la 8, na ninaamini uko pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi hata katika somo la 9. Usisahau ku like, kusubscribe na kucomment. Na tunapofunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa wasaa huu. Asante kwa kutufahamisha kweli hizi. Tunaomba uwezo ukatusaidia tuweze zikatubadilisha maisha yetu, nasi tuweze tukajiandaa kukulaki wewe ujapo mara ya pili.
Amina.
Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.